Mi siwezi kusema Manara ametuchongea. Manara anamweka upande wa mtani.
Lolote kuingia mtani.
Kwa lolote atakaloweza kulisema mimi namchukulia ni mtani. Siwezi kusema kwamba amekosea, amepatia. Nimepokea kwake ni changamoto ya mtani mwenzangu kwa sababu tunapenda kutaniana kama watani wa jadi. Yeah.
Kwako Stamina, nani?
Stamina.
Stanbakora.
Tani.
Stani.
Ah, jamani. Stamina analoga.
Stani, kwa alichokifanya Manara, ukiambiwa labda wewe utokee na wewe umuombe labda msamaha naye asamehe, kwa sababu yeye kafanya hivyo, imekuwa hivi mpaka yeye mwenyewe anakuomba msamaha. Unaweza ukamsupport au ukamsaidia yeye kurudi kwenye nafasi yake.
Unajua iko namna ambayo sisi inawezekana ikawa tumekosea, sio inawezekana tumekosea kwa kugusa baadhi, yani imani za watu, lakini ukirudi kwa Manara unaonekana, yani ukiangalia posti zake unaona kabisa ni mtu ambaye ile siku ilimuuma. Sijui umeelewa, kwa mtu ambaye anajua kusoma psychology. Yaani unaona kabisa kile kitu kilimuuma. Yaani kumuuma ile siku yenyewe ilimuuma kwa sababu kila akiangalia engo au anawakosoa wapi, aoni uwanja umejaa. Watu kumependeza, yani kila kitu kimeenda sawa. Lakini mwisho wa siku akaona bwana hapa walipokosea ndo hawa niwang'ang'anie. Ndio maana unaona yani kwenye ile point yeye ndo kainani sana. Ni kweli tumekosea, lakini sasa yeye ndo kama amekuwa ameinani sana kwa sababu ameona sasa hapa sina pa kutokea. Ili hawa watani ni wanani niingie hapa.
Hadi juzi misalaba imeibiwa, anasema sijui pa kuanzia tunapo.
Si ndo tumeiba.
Oya.
Kwa hiyo unaona kuna namna kwamba yeye iko imemuuma sana ile siku kwa sababu tumefanya vizuri sana watu wa Simba. Yeah. Au sio kumwombea msamaha sijui? Ah, wewe siwezi.
Ya arudi kwenye majukumu yake au aongezee.
Ah, siwezi. Aendelee vile vile. Sikala akawa MC wa Kigogo si. Aendelee vile vile tu.
Okay, tuache. Tupo bado kwenye kuendelea kuomba msamaha jamani. Sisi ni wakosa na taarifa zetu mzifikishe vizuri kwenu.